Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ametupatia kushirikiana maneno ya uzima. Ni mimi Mama Sims. Nilikuwa nakuja na neno fupi kushauriana na kina mama, kukumbushana na kina mama. Nazungumzia kina mama wenye watoto na walezi, wale ambao wengine inawezekana wewe unalea mtoto fulani. Watoto sasa hivi wamefunga shule. Kwa wale ambao watoto wako wanasoma boarding, tafadhali tunakumbushana tu kwa wema. Wengine inawezekana hii sio kukumbushana, hii ni kitu ambacho vitu ambavyo tayari unavifanya nyumbani kwako. Kwa sababu gani? Bwana Yesu atakuja kutuuliza sisi wazazi na walezi kuhusiana na watoto ambao wako napita mikononi mwetu. Kila mtu atafikia wakati atasimama mbele ya kiti cha hukumu, na kuna maswali tutaulizwa. Na sisi ambao tunaelewa kusema ili tukumbushane, pia na sisi tutaulizwa, kwa nini hukusema? Kwa nini hukuelekeza? Kwa nini hukufundisha? Kina mama na walezi. Ninazungumza mimi na watu waliookoka. Ujumbe huu nimeitiwa kwa watu waliookoka. Kama umeokoka na una mtoto anaishi kwenye nyumba yako au kijana, haijalishi kijana ni mbishi, haijalishi ni mlevi, haijalishi anavuta bangi, haijalishi ni ana kiburi, tafuta kila nafasi unaweza kupata kwa huyo kijana mkubwa au binti mkubwa ambaye ni mbishi tayari na mambo yake. Tafuta kila njia, huku ukiwa unaomba kwa mzigo. Nikisema kuomba kwa mzigo, ninasema kama una siku hujafunga hata mlo mmoja, hujafunga milo miwili, hujafunga siku, kwa vyovyote vile ambavyo kiwango vyako vya kufunga, maanake siwezi kumwambia mtu ameokoka leo. Ni vizuri ukiokoka leo anza kufunga kavu, ni vizuri, lakini mwingine hiyo neema bado hajaipata. Sasa tusimkatishe tamaa. Kufunga kwa ajili ya watoto ambao wanapita mikononi mwako, utakuja kuulizwa. Kuomba kwa mzigo, utakuja kuulizwa. Anza na kuomba, kwa sababu kuomba kunatayarisha mazingira ya kiroho. Pili, chukua kila nafasi unaweza kuipata, waambie kuhusu wokovu. Matendo ya Mitume 2:38. Acha ile habari ya watu wanasema, ukimpokea tu Yesu moyoni mwako inatosha. Hapana. Mpango wa jinsi ya kuokoka ni Matendo ya Mitume 2:38. Kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu, na tatu, kutayarisha roho yake, nafsi yake apokee Roho Mtakatifu. Watoto na vijana wa siku hizi wanatakiwa kuambiwa sababu, kwa sababu sio kama sisi tulivyokuwa zamani. Mzazi akisema haulizwi, hujiulizi, unatii. Siku hizi wanataka kuelezwa kwa nini. Usipoambia kwa nini, watakuitikia, wataendelea na shughuli zao, hawatawekea maanani. Waambie ukweli. Ukweli ni huu: kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu, aidha wakati amefunga macho kwa mauti ambayo hakuna mtu atakayefahamu. Mtoto wako, kijana wako anaweza akalala usingizini, ikafika ndio wakati wake wa kwenda kwenye mbele ya kiti cha hukumu. Maana yake nini? Amefunga macho kwa mauti. Kila mtu atafunga macho kwa mauti. Sisemi hivi kutisha watu au kukatisha watu tamaa. Ninasema kitu ambacho tutaulizwa sisi ambao tuna hizi platform za kuongea na hatuongei. Au unyakuo unaweza ukatokea dakika yoyote. Mwelezee mtoto wako na kijana wako, jehanamu ipo na kuna watoto wako kule wameonekana jehanamu. Akishafika mtoto ana uwezo wa kujua mema na mabaya. Yaani unamwambia usishike hiyo ni ya moto, anashika, anakuangalia, anajificha asionekane. Au anajua anafanya kitu kibaya, unamkuta yuko nyuma ya kochi. Huyo tayari anajua mema na mabaya. Akifunga macho kwa ajili ya hukumu, atasimama mbele ya hukumu. Mpendwa, tusijifariji na kusema tutawatisha watoto, jamani hiyo ni too much, kwa nini dada wewe anaongea vitu vigumu? Afadhali ufanye too much kwa ajili ya Bwana Yesu kuliko kupunguza. Kama unaona ile sadaka na kafara aliyoitoa kwenye msalaba wa Calvary unaiona ni nyepesi, basi endelea tu na kuzembea na kuchukulia vitu vyepesi. Lakini kama unaiona ile ina thamani, mpendwa, wewe Commit, amua utafanya zaidi na kuliko kwa ajili ya Bwana Yesu, kumfuata na kutii amri zake. Hivyo mtoto wako sio mdogo mno kumfundisha, hata kama ni mdogo wa miaka 2, mfundishe neno, mfundishe wokovu. Kila siku soma naye, yuko nyumbani amefunga likizo, kila siku weka hiyo, ni lazima akariri andiko. Hata kama watoto wengine vichwa vyao sio wa kukariri kwa wepesi, ni sawa, watoto wanazaliwa na vipaji na uwezo tofauti, basi mkaririshe hilo neno moja mpaka wiki nzima, labda mpaka alishike. Matendo, anza na Matendo ya Mitume 2:38. Mfundishe mtoto wako umuhimu wa kuomba kila siku, kwa sababu mfundishe mtoto wako asipoomba, sikufichi, wachawi hawana huruma. Wachawi wanaoua watoto wachanga, wanaokula nyama za watu, hawata huruma tena. Wewe uliyeokoka ndio wanatafuta mtoto wako kwa bidii, kama ufahamu, mtoto mchanga mpaka mtoto wa umri wowote. Mfundishe kuna hali ya kiroho inabidi aitunze. Asipoitunza, kuna ambao sio wema, kuna mashetani. Shetani yupo, sio kwamba unamtisha. Usipomwambia shetani anamsomba anyway. Shetani anakutana naye kwenye ma TV, kwenye mitandao, kwa marafiki. Shetani anamtembelea akilala usingizi anyway. Acha kujifariji kusema wengi wamekuja kujuta kwa kuchelewa kuambia watoto wao ukweli. Hizi ni siku za mwisho, sio tena za zamani tulivyokuwa tunakuwa sisi. Mambo ya watu wazima unaelewa ukifika zaidi ya miaka 18. Siku hizi sio hivyo. Mwambie kuna mambo ya kiroho, kwamba shetani yupo, mwelezee asili ya shetani. Aliangushwa hapa baada ya kujiinua dhidi ya Mungu, na mweleze shetani alisababisha wanadamu tumezaliwa kwenye dhambi. Mweleze shetani anatafuta kushawishi na kukamata watu waingie kwenye moto wa jehanamu. Mtamkie mtoto wako moto wa jehanamu akiwa mdogo. Acha kusema namuonea huruma. Ina maana hiyo itamsaidia awe kwenye njia ya kunyoka. Wengine wanasema msitumie moto wa jehanamu kuambia. Sasa wengine ndio inayotusaidia, kwa sababu watu roho zinakuwa ngumu, nafsi zinakuwa ngumu. Ukimwambia tu thamini Yesu alikufa kwa ajili yako, alitupenda kabla sisi hajatupenda, inatakiwa tutii amri za Mungu kwa sababu Biblia imesema. Kwa wengine haitoshi. Mwambie mtu kuna moto wa milele, mateso ya milele. Ina maana mtoto wako ajue akisema uongo na hajatubu, kuna hatari akiitwa kwenye hukumu dakika yote kifo, kila mtu anasubiri dakika yote. Sio kwamba unamuogopa mtoto eti unamuogopa mtoto ataogopa kifo. Kifo kipo. Mwambie mtoto wako anatakiwa aombe asubuhi, aombe angalau mchana na jioni. Huyo ni mtoto, kwa sababu sisi watu wazima tunatakiwa tuombe zaidi ya mara 5-6 kwa siku nzima wakati tuko macho. Fundisha mtoto wako, omba naye asubuhi, soma naye neno, omba naye nafasi unayopata. Kama unaenda kwenye shughuli zako, sawa. Hakikisha mtoto wako unakaa naye, unasoma naye maandiko na unamuuliza maswali anakujibu, kuhakikisha ameelewa. Mfundishe mtoto wako umuhimu wa kutunza utakatifu. Mfundishe kwamba kuna adhabu jehanamu kwa kutokana na dhambi iliyokubuhu mtu. Kuangalia ma TV haya ma TV, TV sio mbaya, lakini inategemea unaangalia nini kwenye TV. Weka chaneli yako kwenye mahubiri, weka kwenye taarifa ya habari ni taarifa ya habari, weka amri kwenye nyumba yako, kwa sababu utaulizwa wewe kwa kile ulichokiweka ndani ya nyumba yako, ulichoruhusu. Msaidizi wa kazi hajaokoka, una shughuli ya ziada ya kuweka nyumba yako sawa sawa. Mwambie hapa ndani sitaki bongo flavor, hapa ndani sitaki mambo ya kipuuzi, tamthilia, hapa ni mahubiri, hapa ni neno, taarifa ya habari, tunaweka taarifa ya habari. Wewe utahukumiwa kwa kile ambacho unaruhusu. Kumbuka Eli, mnamwita Eli, Eli alikwepa kukemea watoto wake wakinajisi hekalu la Bwana, na aliambiwa, sijui maskini ni roho gani ilikuwa amemvaa yule mtu wa Mungu, kwa sababu hata nabii aliambiwa na akajua kabisa ujumbe anao, akapewa ujumbe. Sasa sielewi kama alitubu, Sielewi kama hakutubu vya kutosha. Neno la Mungu alisemi hivyo, kwa hiyo tusiongeze chochote. Ila ninachojua alikuja, alipata kuanguka kwa ajali, alianguka akavunjika shingo. Wewe elewa hiyo mahesabu ilikuwaje. Yaani aliaga dunia. Hatujasoma kwenye Biblia kwamba alionya wale watoto wake walikuwa na najisi hekalu. Nyumba yako ni hekalu, mpendwa. Nyumba yako ni madhabahu, iko mle ndani. Kuna somo la madhabahu, litafute channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Kwa kifupi, nyumba yako inabeba madhabahu. Nyumba yako ina Mungu wa madhabahu, ina madhabahu yenyewe ambayo ni madhabahu, kuna zinazoonekana kwa macho na zisizoonekana kwa macho. Madhabahu yako ina kuhani ya madhabahu ambayo ni wewe mzazi. Uko una wajibu wa kuweka ile madhabahu ielekee inampendeza Mungu, ielekee inatunza na kuvuta nguvu za Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, au zinamwabudu shetani. Nne, kuna sadaka za madhabahu. Elewa kwamba mambo yanayotunza madhabahu ya Mungu wa kweli kwa kupitia jina la Yesu Kristo ni maombi, kufunga, kusifu, kuabudu, sadaka. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu waliopata maono mema wanafundisha kwamba kila siku fanya ibada na familia yako vizuri sana asubuhi kabla mjatoka kwenye shughuli zenu. Sacrifice, jitolee. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mama, amka mapema, uwe na moyo, uwe na nafasi, unanawa uso vizuri, unakuwa macho. Shiba neno wewe mwenyewe kwanza, soma neno. Anza na mstari mmoja, miwili, mitatu. Soma neno, fanya ibada yako wewe kwanza binafsi. Halafu sasa tafuta muda, watoto wote weka tayari, vurugu ile ya asubuhi, soksi sioni jamani, chai sijanywa. Wajua watoto wako asubuhi kuna morning devotion. Hata kama ni sala ya dakika 5 ni bora kuliko bure. Fanya ibada asubuhi. Kuwa na siku katika nyumba yako. Jumamosi watu hawaendi kazini au kazini wengi na shule, au Jumapili. Hiyo siku kila mtu ndani ya nyumba anafunga na kuomba. Acha hiyo ni ziada ya siku zako wewe binafsi katikati ya wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa, Roho wa Mungu akusemeshe ni siku gani utafunga na kuomba. Kuna kufunga na kuomba kwa ajili ya wanao, kufunga na kuomba kwa ajili ya mume wako, kufunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukiwa umefunga unaombea yote hayo. Ninazungumzia sadaka za madhabahu. Na tano, kila madhabahu ina nia. Nia ya madhabahu ya ndani ya nyumbani kwako. Leo nazungumzia watoto wetu na nyumbani kwetu. Ni kuweka watu wapokee wokovu, watunze wokovu, wampendeze Mungu, wapate amani, mafanikio, kuwe na upendo na mafanikio yale ya maisha ya kawaida. Nia ya madhabahu. Kila madhabahu, kila mahali, kazini kwako, kwenye biashara yako, ndani ya moyo wako na nafsi yako iko madhabahu. Kutegemeana na hayo mambo matano niliyokuambia. Japo nia ya madhabahu ya sehemu ya kazi au ya biashara au shambani kwako ni tofauti na nia ya madhabahu ya nyumbani kwako. Nia ya madhabahu ndani ya mwanadamu ni kuishi hapa duniani, apokee wokovu sawasawa na neno la Mungu, atunze utakatifu, ampendeze Mungu wa Israeli kutumia neno la Mungu, na siku ya mwisho aweze kuingia mbinguni. Hiyo ndio nia ya mwanadamu kuwa hapa duniani. Ndicho maana tumeambiwa itamfaa nini mtu apoteze nafsi yake, apate yote hapa duniani, apoteze nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Marko 8:36. Tumeambiwa kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Hasara ya nafsi ni kupotea milele. Kupotea milele kwa njia gani? Kupotea milele kwa kuingia kwenye moto wa jehanamu na mateso. Kule ni moto usiozimika, mateso yasiyokuwa na kupumua, funza ambao hawafi, ni mateso ya milele. Hii lazima tuseme bila kuogopa. Ndio maana siku hizi watu unaona watu wanajiita Wakristo, wengine wanajiita wameokoka, lakini matendo yao hayalingani na kile wanachokisema, kwa sababu wengi wanaogopa kuzungumza mambo ya jehanamu. Fundisha mtoto wako. Baadaye mtoto wako akiwa mkubwa akaamua kuiacha njia ya Mungu, unaendelea kumuombea. Unachunga kinachotoka mdomoni mwako.
Ulimi unaumba. Ukisema mtoto wangu ameharibika, guess what? Umeshatamka kwa kinywa chako. Wewe kama mtu wa Mungu, kauli yako ina nguvu sana. Kinakwenda kutimia ulichotamka. Wewe afadhali useme Bwana Yesu anashughulikia mtoto wangu. Bwana Yesu anamtengeneza mwanangu. Bwana Yesu anamfungua mwanangu. Na mtoto akikosea, zile hasira zinatuinuka wazazi wakati mwingine, kwa maana shetani hakosei. Shetani tunaita kupush buttons. Shetani anatafuta makwazo yale ambayo yatakugusa vizuri sana. Uanuka hasira, utamke vitu. Sasa unatamka, unasema wewe, shetani anajisumbua tu na wewe. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Yesu. Utabadilika tu. Na kama ni kutandika, saa ya kutandika, kama inabidi atandike, tandika. Tandika ije kuchapa mtoto akujaua mtoto. Unamchapa mtoto kwa kumuonya, unamwambia wewe ninakuchapa kwa sababu 1 2 3 4. Unachapa viboko vyake kama ni vitatu, kama ni vingapi. Usichape kwa hasira ukavunja mkono au mguu. Unamchapa, unamwadhibu. Pale ambapo utaona hapa ni pa kuchapa. Ukimaliza kumchapa unamwambia ninakupenda, ninakuthamini. Na ninakuonya ili ukue katika njia ya Mungu, usije ukaingia kwenye moto wa milele wa shetani, na kuepusha na moto wa milele. Unaendelea na maisha. Mpendwa, hayo ndiyo ningependa kushirikiana na kina mama wakati huu. Mama, ni vizuri watoto wamefunga shule, wanakuwa na muda mwingi sana. Bwana Yesu akupe hekima, kwa sababu ndipo shetani wanasema an idle mind is the devil's workshop. Akili ambayo haina shughuli yoyote ndiyo shetani anaitendea kazi. Unaona watoto ndio wanajifunza mambo mabaya, mambo machafu, wanaingia mitandaoni kwenye masimu haya, makompyuta, wanakutana na mambo mabovu ya shetani, kuwaharibu, kuwavuruga. Wanasikiliza vitu visivyofaa. Fundisha mtoto wako macho, masikio na mambo mengine ambayo ni milango ya kwenda kwenye nafsi. Tafuta mahubiri, umwambie leo mtasikiliza mtumishi wa Mungu huyu hapa. Tukija jioni fulani leo, kila mtu nitamuuliza swali, ni nini kimefundishwa pale. Mtu ambaye hajafuata kuna adhabu inamsubiri. Kuwa namna hiyo kwa nyumba yako. Shetani ataona hii nyumba, nikiingia kwenye nyumba hii inabidi naingia kwa step gani? Maanake kwanza wanaomba, pili wanafundishwa kutunza utakatifu. Shetani atajua na wachawi wanajua nyumba hii tunaingiaje. Itabidi wajipange vizuri kweli. Na mkiomba usiku mnafunika kwa damu ya Yesu. Nyumba yote, anga, ardhi, kila mahali. Mtalala kwa amani, mtapata njozi zinazotoka kwa Mungu na maombi yanatoka kwa Bwana Yesu. Mnasonga mbele. Wanadamu wapendwa, tunatakiwa tuwe tayari kila sekunde. Unyakuo unaweza kutokea sekunde yoyote. Tengeneza na Bwana Yesu. Nyoosha wokovu wako. Tumeambiwa enende na huu wokovu kwa hofu na kutetemeka, sio kujiamini, mimi niko sawa. Kama uelewi jinsi ya kutunza utakatifu ndani na nje, na kuomba, fanya uchunguzi we mwenyewe. Usifanye mambo ya dini. Unaenda kanisani unajiita umeokoka, lakini kumbe kwenye listi haupo, kwa sababu umedharau vitu fulani. Utakatifu unatunzwa ndani na nje, kuanzia unavyovaa, unavyoongea, kuanzia ndani unavyoenenda, unavyowaza, unavyomchukulia Bwana Yesu na neno lake, unavyoenda na watu, hudhulumu, hudanganyi. Hata kama itakugharimu sema ukweli, unasema tu ukweli. Hapa nimekosea, hapa ulinikopesha pesa nilisahau kulipa, samahani, inabidi nije nikulipe. Hapa nilisema uongo. Mama fulani, mimi mambo ya kusema watu siku hizi ninaogopa, natengeneza na Mungu. Mimi naomba huyo mtu tumuombe. Hebu funga macho tuombe. Hivyo ndivyo unazuia wambea kukufuata. Ukishaomba nao mara mbili mara tatu, wataacha kukuletea uongo. Mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Mimi ninafanya kile ambacho Bwana Yesu ananisukuma ndani ya moyo wangu, ninasukuma ndani ya moyo wangu. Inawezekana ni mimi tu mwenyewe, inawezekana ni Roho wa Mungu, sina hakika, lakini ninasukumwa kushiriki hili neno na kina mama wenzangu na walezi, mabinti mnaolea, kina mama mnaolea, tafadhali. Watoto wamefunga shule, kuna mambo mengi kutokana na uwezo wako.
Wenye uwezo wanapeleka watoto kutembea sehemu mbalimbali, wanapeleka, chunga sana, mnapeleka watoto kwa bibi, kwa babu, ni vizuri, ni vyema. Sasa wafundishe haya mambo ili wakienda kule wanajua wanaendaje. Na mwambie mtoto, ukiamka we huombi, usomi neno, Bwana Yesu akirudi hakutambui, which is ni kweli. Hata kutambua kama usomi neno, unaachwa, huendi mbinguni. Mwambie ukweli. Haya, wengine mna neema, mna mashamba, mna mifugo, mfundishe mtoto kazi za ndani, mfundishe mtoto kufuga, kulima. Acha kumwambia mtoto anakaa siku nzima. Wengine watoto inabidi waende tuition kutokana huko darasa la ngapi. Ni vizuri waende tuition. Wakirudi kazi za ndani, usafi, ile madhabahu ya pale kwenu kuitunza usafi. Kuna somo lingine nitafundisha kutunza madhabahu ya nyumbani kwako vizuri. Barikiwe sana wamama. Ninawapenda, ninawathamini. Ni mimi Mama Sims, ninampenda Yesu. Tupo ninamsaidia huduma mtumishi wa Mungu Elder Casmian E. Sims. Mbarikiwe. Tutaongea tena kwenye ujumbe unaofuata. Karibuni kwa kina mama ambao mnahitaji kujifunza neno, upewe ratiba yako ambao mnaweza msome na watu wengine. Nimekumbuka kuna wanangu wa kiroho mabinti, ana kundi. Yaani kuna huyu mwingine sio kwamba ana mume na watoto, hapana, ila yeye huduma yake watoto wanamfuata anakoishi, watoto wale ambao kuna watoto ambao yani wazazi hawafuatilii. Mwingine yani mtoto ameachiwa anakaa mahali kapangishiwa nyumba na mama, huyo mama kaenda kukaa na mume mpya, kaacha watoto pale. Sasa yeye wale watoto yani Mungu ndiye amempa huo mzigo. Kwa hiyo ana kundi la kufundisha neno. Ratiba tunamtumia ratiba ambayo yuko kwenye kundi letu la kusoma Bible, tunamtumia kila akiwa tayari, kwa sababu kila mtu na spidi yake na nafasi yake. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mafundisho tunayofundisha kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, audio zake tunazituma kwenye group. Wengi wana hekima. Hii ni kitu cha kusaidia pia watoto wako. Unajaza kwenye flash hizo audio, unazijaza kwenye flash. Na kuna watumishi wa Mungu wengine ninaweza nikawaomba wakikubali, ambao tunawasupport, tunaweka audio zao. Zipo zingine ziko Promova TV, ni channel nzuri pia ya kuweza kupata audio hizo. Unajaza audio, kuna unajaza maombi, unajaza mahubiri. Kwa hiyo ndani ya nyumbani kwako ndicho kinachocheza usiku nzima, usiku wote. Nazungumzia kutunza madhabahu. Nimegusia tu kidogo hapo. Ina maana mnaweza mkasoma neno kufuatisha somo fulani. Mtumishi Elder Casmian E. Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry huwa anafundisha kwa maandiko mno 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 mno. Ukitaka kusoma Biblia huna sababu. Ukifuatilia mafundisho, unasikiliza akisema tufungue mstari fulani, unaita, unasema pause kwenye redio. Redio za siku hizi nyingi tena ni bei rahisi tu, 20,000, elfu ngapi. Kuna wengine tu umefanya huduma ya kuwatafutia hizo redio. Wamama, watu wazima, wajane na vitu kama hivyo. Unaita pause, unafungua andiko lako. Ukiwa mgeni kwa Biblia, unawaambia watoto wako anza kufungua huku mwanzo wa Biblia. Kila mtoto umnunulie Biblia. Kama huna uwezo anza Biblia moja, ila kila mtoto nunulia Biblia. Utaulizwa na hilo swali pia. Eti wewe ni Mkristo, watoto wako hawana Biblia? Mpendwa, kanunue Biblia. Unaambia huku mwanzo, wanakuambia kitabu cha Timotheo kiko wapi? Kitabu cha Yohana kiko wapi? Anafungua taratibu, wanafungua. Wanasoma, unaendelea na somo. Mpendwa, siku hizi ni za mwisho. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ni wale wenye nguvu tu ndio wataweza kuupata. Haleluya. Napenda kunukuu maandiko yalipo. Hili neno liko Mathayo 11:12. Tumeambiwa tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nguvu hapa ni nini? Unapatikana kwa nguvu. Nguvu dhidi ya nini? Nguvu dhidi ya sisi wenyewe. Unaanza kupambana kwanza na ukijishinda we mwenyewe, ukishinda hulka yako ya dhambi ya mwili, huko ndio kupambana kunapozungumziwa. Unapambana na wewe kwanza, alafu ndio ya mengine ya nje, kupambana sijui na shetani, sijui kupambana na ni hulka zetu za dhambi kwanza. Ukizishinda hizo, mengine yote yamenyooka. Na andiko lingine ninaomba ile andiko Unaweza ukashirikisha watoto wako wakalikariri. Lingine ni huo mlango, Mathayo mlango wa 7:14. Tuanze 13, 13 na 14. Tumeambiwa hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14 unasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mpendwa unayesikiliza ujumbe huu, nitaendelea kuomba kila siku wale wanaosikiliza neno la Mungu, wanaofundisha, yani wanaosikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu na watu wa Mungu wanaoshuhudia Kristo. Mtu kama mimi ninashuhudia tu neno la Mungu. Ninashuhudia tu. Niko mtandaoni, sio kwamba nina kanisa au ninashuhudia neno la Mungu la kweli. Muwe katika wale wachache watakaoiona njia, watakaoona ule mlango. Unajua hata kuona mlango ule pale ni neema. Wanasema watu wanamiminika jehanamu kwa mamilioni. Sio kila siku, kila sekunde, kila dakika, kwa mamilioni. Kwa nini Mungu anaonyesha watu maono hayo? Kwa sababu watu wamekuwa sugu kwa neno la Mungu masikio yao. Kwa nini Mungu anachukua anaruhusu watu wanaona maono hayo? Kwa sababu watu roho zao zimekuwa ngumu. Wakati ule wa Lazaro na tajiri, tajiri alivyoomba, jamani, ruhusu mtu atoke huku aende kuambia ndugu zangu, basi angalau huku kubaya kuna mateso. Akasema hawasikii manabii. Atafuta hilo andiko liko wapi? Nataka kuendelea huu mstari hapa, watoto wako wauelewa ukariri. Mpendwa, njia ni nyembamba. Hichi nilichosema leo usidhanie ni chepesi na kirahisi. Tayari kichwani mwako sababu zinaanza kujitokeza. Sasa mimi nitafanyaje? Natakiwa nifike kazini saa 1 asubuhi na natakiwa niwahi basi la saa fulani. Inakuwaje? Kwangu hapa kwanza hivi na hivi na hivi. Kwanza hapa kwangu wapangaji wana kelele sana. Hapa sababu zinajitokeza. Mpendwa, wacha Mungu, wacha Bwana Yesu akuone umejitahidi kwa kadri ya uwezo wako. Pambana. Ni mapambano. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni nguvu gani umeitumia wewe mpaka kusaidia watu wa nyumbani kwako na wewe mwenyewe ukastahili kuingia mbinguni? Ndio hicho nazungumzia hapa. Sisemi kwamba ni rahisi. Pambana. Pambana. Fundisha watoto wako maandiko ambayo yatawasaidia kuweza. Laiti ungalijua, laiti ungalielewa, hizi siku za mwisho shetani ameshaweka mikakati ya kutosha. Uzao wetu wa watoto wetu hawa wasipojaa neno, wasipoelewa kwa nini wako hapa duniani. Mimi huwa ninasali nasema, Bwana Yesu, ninakataa siku zao watoto wawe kuni za jehanamu. Mama, ninaomba hayo yawe maombi yako. Mama mlezi, ninaomba hayo yawe maombi yako. Usikubali eti watoto wako wawe ni kuni za jehanamu. Ndicho maana tunashirikiana mambo yote haya. Andiko lingine ambalo ninaomba ni kuage nalo, Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 12. Hii lazima waelewe. Na hapa ambao wanaona watoto, yani mama anasema watoto wako jehanamu kweli. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 unasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Umesikia neno hapo? Wakubwa kwa wadogo. Ina maana wale walioonyeshwa maono kwamba wamekuta watoto kule jehanamu. Chunga sana kabla hujasema ni uongo. Chunga sana kabla hujabisha, kwa sababu utahukumiwa kwa wewe kubisha. Utahukumiwa kwa wewe hata kuwaza hivi ni kweli kweli. Tubu. Kwa sababu najua sisi ni wanadamu. Tubu. Kwa sababu hata mimi nilivyosikiaga hizi shuhuda mara ya kwanza nilikuwa nina doubt, nilikuwa nina shaka, nilirudi nikatubu. Sasa neno la Mungu linasemaje? Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Mpendwa, nimeongea leo, Unajua kuna vitabu mbalimbali. Nitaendelea kusema kwa hili, ni muhimu. Fundisha watoto wako, kuna vitabu mbalimbali. Kitabu cha ukishika wokovu, ukipokea wokovu, fundisha mwanao, ukipokea wokovu, kitabu chao kinaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukicheza na wokovu, unaendena sawasawa na akili yako na kawaida za binadamu za siku hizi, na sio sawasawa na neno la Mungu. Kuna hatari jina lako pale hutalikuta, mpendwa. Kuna vitabu mbalimbali sawasawa na utii wetu wa neno hili la Mungu. Mpendwa, mwambie mtoto wako anaye malaika anaandika kila anachosema, kila anachofanya, na siku ya mwisho video inachezwa ya kila wazo tulilowaza, maneno, mawazo, kila kitu kuanzia utotoni, yale ambayo hatukutubu. Sasa mpendwa, kazi zetu njema zizidi kuliko kazi zetu mbaya. Vitabu vitafunguliwa. Unawahi kanisani, unachelewa. Ukifika kanisani dakika 10, 5 zimepita. Yaani ikipita ile kamili, mimi niseme wahi kanisani nusu saa, dakika 15 kabla. Kuna malaika anayechukua roho mpendwa. Ukichelewa jina yani unakuwa umekuja tu kwa kujipendezesha pale. Jina lako alipo katika listi walienda kanisani. Mnaenda ibada, vitabu vinaandikwa, unaomba, unasoma neno, unatenda matendo mema. Kuna mambo mengi ya kutunza utakatifu, mengi mafundisho yapo. Yapo watumishi wa Mungu wamefundisha. Vitabu vitafunguliwa mpendwa. Ndicho maana na mimi nimeongea katika kitabu kinachohusiana na haya ninayoshirikiana na wewe leo, nimeongea, nimefundisha. Ukihitaji kuongea mambo mengi zaidi, kuna linki ya kikundi cha mapokezi. Ukiwa na swali, tunakiita kikundi cha mapokezi kwa sababu hicho kikundi tunaweka tu watumishi wa Mungu na tunapokea mtu mwenye kuhitaji. Kuna wanaokuja wanahitaji kuunganishwa kundi la kusoma Biblia. Wengine wahitaji kundi, wanataka tu watumiwe ratiba ya kusomea Biblia, ni sawa. Kuna mwingine anahitaji mashauri, mwingine ana swali, mwingine anasema Mama Sims, naomba ufundishe kuhusu kitu fulani. Mama Sims, nina swali fulani. Why tumetumia kundi la mapokezi? Kwa sababu kuna watu hawana hofu ya Mungu. Huduma yao duniani, yani wao wakiamka asubuhi eti watafute mapicha machafu warushe kwenye makundi ya watu waliookoka. Ndio hao tumekutana nayo. Ndicho maana tunaweka tu kundi la mapokezi. Ukihitaji chochote ingia kwenye hiyo link, tutakusaidia unachokihitaji. Ni link ya WhatsApp. Bwana Yesu akubariki sana, na tumshukuru Mungu kwa neno la leo. Hebu tuombe. Mtakatifu, tunasema asante. Wewe ni mwaminifu zaidi ya uaminifu tunavyouelewa. Asante kwa yale ambayo umetumia kinywa hiki cha udongo. Bwana Yesu, mimi ni mtumwa tu wako kwenye kazi yako. Mimi ni mtu ambaye Bwana, sio kwamba ni mkamilifu sana, bali unanifundisha kutembea na wewe. Baba, asante leo umetupa mafundisho mazuri kwa kama kina mama, kama walezi na mabinti wanaotaka kujifunza, wakati ukifika wao wakapata nyumba zao. Bwana, umetufundisha jinsi ya watoto wetu wamefunga shule. Watoto wetu ambao hata hawajafunga shule wanasoma, wanaenda nyumbani shule na kurudi nyumbani. Tuwafundishe nini wakati wamefunga shule, au wakati huu ambao wa kila siku tupo nao, tuenende vipi katika nyumba zetu? Bwana, tunasema asante. Bwana, sio wengi wana hii neema ya kupata mafundisho haya. Umetupenda, umetupendelea. Baba, tunaomba tuje mbele zako kwa unyenyekevu. Umesema iweni watakatifu kama ambavyo nyinyi ni wewe ni mtakatifu. Tuwe wakamilifu kama ambavyo wewe ni mkamilifu. Bwana, tunakuja kwa unyenyekevu. Utusamee kule ambapo tumezembea. Utusamee kule ambako hatukutii. Utusamee kule ambako hatujafuata maelekezo yako Bwana. Watoto ni neema kutoka kwa Bwana, ni neema kutoka kwako. Tumewachukulia kwa wepesi, tumekuwa bize na mambo ya dunia kuliko kuwatunza wao, kuliko kuwaweka vizuri katika mambo ya Bwana. Neno lako limesema tumfundishe mtoto katika njia ile ya kweli, naye akikua hataiacha. Bwana, tumekosea neno hilo, utusamehe. Bwana, tusaidie kuanzia leo kwenda mbele, tuenende vizuri sawa sana mapenzi yako, peleke wokovu huu katika hofu na kutetemeka, hofu ya neno la Mungu, hofu yako wewe Kristo, na tuwafundishe watoto wetu kuwa jinsi hiyo na zaidi. Tunasema Bwana asante, tusaidie tuwafundishe na wamama wengine, tuwafundishe na mabinti wengine waweze kujua jinsi ya kuenenda sasa na mapenzi yako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina na amina na amina.